Toka arudi Dar es Salaam, we ushamuona, mshawahi kuongea au?
Bado mimi nishamuona, nilimkuta, niliendaga pale kwa Spedi nikamkuta pale kwa Spedi, lakini nikashangaa Spedi akaanza kunipiga mikwala, sikuelewa yani se.
Kona na yani Spedi anajua kuwa wewe ni ndugu yako au?
Anajua kweli, anajua yeye ni ndugu yangu, lakini nimeshangaa kunipiga mikwala, make sikuelewa kila kitu.
Kwa unavyohisi wewe atakuwa ni Founder au ni Spedi tu au ni Founder ndo ambaye ameona tu watu ambao watakuja mwapige mikwala. Yaani hakuna bana, mimi sitaki kuona na watu wa kawaida eh.
Labda inaweza kuwa hivyo, kwa sababu sijawahi kuchukiana na ndugu yangu siku moja. Tunakaaga, tunaongea, tunafurahi, lakini nimeshangaa yeye kupata sifa kidogo ndio ishakuwa hivyo, anajikuta naye sielewi yani.
Hii ni BK TV ndugu mtazamaji, upo na mimi BRK Blessing my name. Ya, leo nimepata bahati ya kukutana na anayesadikika kuwa ni ndugu yake na Founder TZ wa damu. Ya. Tutapiga naye story moja mbili tatu. Ya, dogo vipi?
Poa.
Mzima. Jina nani?
Rizkani.
Rizkani. Ya, ndugu yake nani Rizkani?
Founder.
We, Founder nani yako?
Founder kakaangu, mtoto wa mjomba wangu ese.
Founder mjomba wako. Ya, sasa hivi siku hizi nyie naye mkoje?
Tukoje tu. Yeye alifaa kuinuka hapo. Ya, tulikuwa maisha sio wote pamoja, lakini alifaa kupata maisha, kupata kuimba muziki yake moja hapa. Yeye anaimba hii muziki anaimba hapa, akapata, akainuka, akasikia ameenda kwa Diamond, ndio tuliachana hivyo. Ndio tuliachana hivyo sasa.
Yaani kwa sasa hivi nyie naye mpo, yaani hamnaga tena uhusiano.
Ndio alifaa kuinuka tu na tukaachana yeye kwenda Keda huko, tukutana wakina Diamond, sijui kukutana wakina nani huko, sijui. Ndio vitu tuliachana hivyo tu.
Ya, sasa hivi unajua kama ameshakuja humu, yupo humu, kwa ushakwenda kumwangalia?
Ndio nishakwenda kumwangalia, nilimkuta, niliendaga pale kwa Spedi nikamkuta pale kwa Spedi, lakini nikashangaa Spedi akaanza kunipiga mikwala, sikuelewa yani se.
Kona na yani Spedi anajua kuwa wewe ni ndugu yako au?
Anajua kweli, anajua yeye ni ndugu yangu, lakini nimeshangaa kunipiga mikwala, make sikuelewa kila kitu.
Kwa unavyohisi wewe atakuwa ni Founder au ni Spedi tu au ni Founder ndo ambaye ameona tu watu ambao watakuja mwapige mikwala. Yaani hakuna bana, mimi sitaki kuona na watu wa kawaida eh.
Labda inaweza kuwa hivyo, kwa sababu sijawahi kuchukiana na ndugu yangu siku moja. Tunakaaga, tunaongea, tunafurahi, lakini nimeshangaa yeye kupata sifa kidogo ndio ishakuwa hivyo, anajikuta naye sielewi yani.
Ashakuwa papa ma brand. Sasa na kuna vitu vingine kama yeye aliondoka Dar es Salaam nini, nakuta kama ni vitu vingine au mama yake anaweza kuwa amemwambia hayo mambo asiwe tena na ndugu na nyie au
Labda atakuwa alimwambia, lakini mimi nahisi mamake hakumwambia hivyo.
yeah. Wewe mama yake nyie naye mko vizuri kabisa, mnaga matatizo nini, unafikaga pale kwake mnaongea naye vizuri
Ndiyo.
siku hizi au ni zamani kipindi Founder hajaondoka?
Ni zamani Founder hajaondoka.
Kwa hiyo toka Founder aondoke wewe hujafika pale.
Ndiyo.
Kwa wewe au ushawahi kumpigia kwa simu au na simu tu?
Na simu lakini sijawahi kumpigia. Toka ndi Dar es Salaam hajanipigiaga na mimi sijampigiaga.
Kwani sasa usimpigie umjulie hali ndugu yako, unajua kwa alikoenda, so anaenda kukaa sehemu ambayo yeye hajui watu wengine wala kule, anaenda tu kukaa kaa tu. Kwani usimpigie simu umjulie hali, mjuane eti hapa niko vizuri, niko hivi, niko hivi. Yaani kama matatizo yanaweza kuwa tani ya kwako.
Mtu kama huyo ukimpigia simu atakuwa anajikuta, utakuta unampigia simu apokee simu yako, anaacha simu pale inaita. Saa zingine itakuwa tu mtu kujihangaisha sasa.
Kwa hiyo ulisema kuwa ni mtoto wa mjomba wako, ana kipaji cha kuimba. Wewe nini hauna kipaji au?
Tulikuwa si wote kwa nini na mimi nina kipaji cha kuimba, lakini tulikuwa si wote tunapiga mazoezi kwenye kuimba, tunapiga mazoezi, lakini yeye mwenzangu akuja kunizidi. Nikashangaa amefunuka huko kanizidi, na mimi nikaona akanipiga chini, na mimi nikaona tu niache basi. Tulikuwa tunapiga zoezi wote.
Kwa hiyo wewe umeona kwa mziki umeacha au tu utaendelea?
Kwa muziki nimeacha, nitaanza kudansi.
Ushakuwa dancer.
Ndio.
Kwa una dance kwenye kundi gani?
Nina kundi yangu hapa inaitwa Kivuruga.
Kivuruga. Oh, mpo wangapi?
Tuko watatu.
Watatu. Wewe unaweza ukampa ujumbe gani ya mtoto wa mjomba wako kumwambia kuwa vitu vingine, unaweza kumwambiaje yeye kabisa kwa ujumbe ambao unaweza ukampatia kwa interview akisikia ajue niliambiwa kitu fulani, unaweza kumwambiaje?
Kwa mimi hapa nipo sawa, nimempatia mafanikio mema Lakini najua si ni ndugu zake wa Diamond, wale wana ndugu zao, akina Rayvanny wana ndugu zao. Na yeye naye anajua kana na ndugu zake, lakini na mimi nampatia mafanikio mema, sina ubaya naye. Maana mimi sina ubaya naye kabisa. Nampatia mafanikio mema na ingine sina la kusema.
Hii ni BK TV ndugu mtazamaji, ulikuwa nami BRK Blessing my name, na nilikuwa na ndugu yake na Founder. Alikwambia kuwa yeye ni mtoto wa mjomba yake na Founder, na yeye hapa ni mtoto wa shangazi, ni mabinamu, na amemwambia kuwa Founder yani kama vile ameanza kumchenga chenga, anaanza kumpiga mikwara nini kwa vitu vingine ya. Na ninakusihi tu kitu kimoja ndugu yangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Huwa kwanza kupata vigongo vyetu vipya kwa sekunde moja tu. Asante. Bye.